Chama umeipokeaje?
Kwanza nikiwa kama shabiki pamoja na mwanachama Simba Sports, jambo ya lote kwa lote, kwanza namshukuru tena sana sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Wana Simba siku zote huwa nawaambia wajitahidi sana kuswali na kusali, kumweka Mungu mbele. Ukimweka sana Mungu mbele huwa anakuonyesha mambo makubwa ambayo wala hukuyatarajia. Dua zetu na sala zetu kwa wana Simba, naona Mwenyezi Mungu sasa ndo anatutayarishia ile timu yetu ya Simba Sports ambayo tulikuwa tunahitaji mara ya mwisho kabisa kwenda nusu fainali klabu bingwa barani Afrika mwaka 74. Sasa ndo naona hii Simba ndo inakwenda ile yenyewe ambayo ya kuelekea nusu fainali klabu bingwa barani Afrika au fainali kwa ujumla. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza kitendo cha kuja mazima mazima mwekezaji wetu na ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo Gulam, tajiri kijana mwenye mapenzi ya dhati na timu yetu ya Simba Sports, na kwa kupitia viongozi wetu kwa kauli zao kabisa waliongea kwa miaka mitatu tuliofeli Simba Sports, dawa yao washaielewa, washaigundua, wakasema kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza chini ya kiwango. Sasa nikiwa kama na viashiria vya Tomaso mwanafunzi wa Yesu wa kuhakiki mpaka jambo likutokee ulione. Simba Sports mpira sasa hivi umebadilika. Wachezaji wanaotakiwa waje Simba Sports ni wale wenye kuipenda timu yetu kwa kuitumikia kwa jasho na damu. Kama unavyosikia ulivyoniambia, si nani, si kwa mwananchi Chama. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nampenda, ni mchezaji mwenye quality kwangu mimi alikuwa ni nzuri, na kwa miaka hii mitatu naangalia tumechukua ubingwa, tuko na Chama miaka minne ile mfululizo, na miaka inazidi kwenda. Hii mitatu tuko na Chama, tunazidi kuporomoka. Baada ya kwenda juu mpira wetu wa ndani tunazidi kuporomoka. Kimataifa tunafanikiwa, na kimataifa wote tumeangalia tunatakiwa tuwe na wachezaji wenye quality ya aina gani. Mimi hapa kama mimi mzee wa mipasi milioni, katika kufanya utafiti wangu na kuangalia kufuatilia mipira yote, unajua mistari yangu ni football, napenda sana football, situmii ki alcohol cha aina yoyote ndani ya mwili wangu. Nimeangalia kabisa kwa spidi ya Clatous Chama kwa Simba ambayo inahitajika. Kwa mfano kama kuna mashine, sitaki kumtaja jina, ametokea kwao, spidi anayekuja nayo huyo mchezaji na ambaye sasa hivi tayari tunaye, lakini nafikiri mtatangaziwa hapo baadaye.
Ametokea Yanga.
Ametokea kwao Zambia. Ni mchezaji ambaye spidi yake mara tano ya Chama, yani Chama amezidiwa spidi.
Kwa maana ya Joshua Mutale.
Sijakutajia jina hapo, sipo.
Inasemekana Joshua Mutale na Debola Fernandez kutokea Zambia wanatua Msimbazi.
Hiyo mimi sipo, isipokuwa nimetoa tu vihenjo fulani ambavyo wana Simba ndio wanavyovitarajia. Mpira sasa hivi unachezwa kwa spidi sana. Ukiangalia kwa nini watani walikuwa wametuini mechi zile mbili, walikuwa wachezaji wenye spidi ya hatari. Sisi Simba Sports baadhi ya wachezaji walikuwa hawana ile spidi ya hatari, walikuwa wanakwenda mwendo kama vile mchezaji utakuta kama miguu kama kakanyaga mwiba, ndende ndende ndende, kama ngadu vile mtu anaenda namna nga nga nga. Sasa tushatoka huko. Viongozi wetu nawapongeza sana, wameliona hilo, wameamua kutuletea wachezaji wenye quality ya juu, wenye speed ya juu. Kwa hiyo mapokeo yangu mimi kuhusu Mwamba Lusaka kwenda sawa, na katika watu ambao mimi nilikuwa naongelea mara nyingi kwamba ukinywa maji ukisema mara tatu Chama Chama basi ugonjwa unatoka, lakini ikafikia tofauti sasa. Ikawa ukitia maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu, maji mara ya uchungu, mtani katupiga tano. Toba ilai, watu ugonjwa poni.
Na wamegeuka sumu.
Ikawa tena uponi, mara kurupu kurupu unatia maji Chama mara tatu, tumechezea tena mbili. Kona toba ilai pana nini? Kwa hiyo viongozi wangu nafikiri wameliona. Kwa hiyo kinachotakiwa kwetu kwenye timu yetu ya Simba Sports sasa hivi, at least tuwe na wachezaji wenye spidi ya hatari, Spidi kama ile ya CGR. Spidi yake ile.
SGR.
SGR ile. Spidi yake ndo kama ile, ndo tunataka wachezaji kama wale. Wachezaji wenye kukopi na kupesti kutokana na rafiki zangu wakina Prudence Mbosa, Mlisho Selmani Mlisho na Juma Kijabala, wazee wa TPA wale rafiki zangu jinsi wanavyojituma tu engo yao. Ndio nataka wachezaji wenye kujituma vile, wenye kupambana vile. Kwa na imani kabisa kwa kupitia mwekezaji wetu tajiri kijana ambaye akisema wewe lazima ubaki hapa, unabaki. Kwamba wewe si wewe thank you uende. Na imani kabisa. Mimi binafsi mzee wa mipasi milioni sina pressure, ndio maana nakula leo pilau ndogo, minyama ya kumwaga. Leo minyama mingi tu leo.
Wanasema kwa nje ya uwanja Young Africans tayari washawapiga 3-0, kwa maana msajili Chama kibiashara, watafanya sana biashara. Simba mmeumia na makasiriko hivi sasa.
Kwanza nachosikitika mimi kwenda kumfanya yule kinyago. Yaani kumfanya bango. Mchezaji kama yule kwetu alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo kule wameenda kumfanya kama vile vinyago vinavyowekwa madukani, yani kama cha biashara, si ndio? Kumbe wamemchukua yule kwa ajili kama kinyago. Avalishwe majezi yale, biashara iende. Kwa hiyo kawa kinyago cha mpapule. Sisi huku tulimsamini. Kama wale tena umeniambia unamfanya kama kwa ajili ya biashara tena, toba ilai mengine tena haya. Namtakia kila la heri basi kama ameamua kumfanya fremu.
Unaona Young Africans ikienda kufanya makubwa katika michuano ya klabu bingwa.
Hii mimi kama mimi itategemea wao wanasajili wachezaji wenye quality aina gani. Mimi kimataifa hawezi kuamini. Na kuwa na timu zote ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa. Wawe watani, sijui wawe nani, hata sijui iwe Lipuli, sijui yani iwe timu yote ikishiriki mashindano ya kimataifa na mimi nakuwa nao. Nakuwa nayo. Lakini mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Afrika tuko nafasi ya 6 sasa hivi. Na target ya mwekezaji wetu tajiri kijana naona kabisa kwa hiki kimya kingi nafikiri kina mshindo. Tutakwenda kwenye nafasi ya 3, ya pili mpaka ya 4. Kwa hiyo hili sina wasiwasi. Kwa wao kama hao kimataifa mimi niko nao. Ili mradi wao washaona kimataifa watu wanacheza mpira kwa spidi ya aina gani. Kwa hiyo wajitahidi kutafuta quality ya wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu kimataifa wengi walikuwa wametuzoea sisi. Na ndio maana timu zote za nje tulikuwa tukicheza nazo zinatukamia sana. Wao wakawa wanachukulia kimasela masiala, lakini na wao jinsi walivyojitahidi jinsi ya kujituma kwao, naona kimataifa nao wajipange kisawasawa. Sababu sije wao kimataifa wakachukulia kama mazoea, matokeo yake wakaenda kututia simanzi. Naomba wajitahidi kusajili vizuri kimataifa kwa nguvu zake Mungu, tutapeperusha bendera wa Tanzania kwa nia njema. Dada
Basi unaamini kwamba hivi sasa Simba mnaanza upya alimradi mtengeneze?
wenye quality ya Simba Sports wanaojituma wote tulikuwa tunawaona. Si vizuri kuwataja majina, lakini unamuona kabisa mchezaji yule anajituma kwa kujitoa, kwa kujilipua ile kisawasawa. Unamuona. Mchezaji alikuwa anacheza chini ya kiwango, unamuona. Kwa sababu mchezo wa mpira unachezwa hadharani. Na target ya viongozi wetu nafikiri wote wameiona. Simba tulikuwa tuna shida wapi na tunahitaji twende wapi. Tumecheza na Al Ahly nje ndani, tumefungwa trip hii. Kwa hiyo wao wanajua kabisa ili heshima yetu ya Simba Sports izidi kuwepo, tuwe na quality aina gani na tujipange kwa staili gani. Na imani kabisa ukubwa wetu wa Simba Sports utaendelea kuwepo. Sisi wengine kazi yetu kubwa tuendeleze tu mshikamano pasi na shaka na imani kabisa. Naona kabisa Simba inazidi kuwa kwenye yenye ubora wa hali ya juu mno.
Usajili mpya ndani ya Simba unaupa asilimia ngapi mpya?
Huu mimi kama Tomaso nikishaona wachezaji wangu uchezaji wao, maana kuna shida moja ambayo mimi mpaka sasa hivi bado inaumiza sana kichwa. Mchezaji anaweza akatoka huko kwao akawa na quality sana hali ya juu, lakini akija kwetu hapa mechi ya kwanza ya pili akacheza vizuri, zinazofuata akapotea. Sasa sijajua kunatokea kitu gani kana kwamba mpaka wachezaji wetu wanakuwa wanapotea. Kwa hiyo Simba wenzangu na viongozi wangu kupitia mwekezaji, inabidi na hili tuliangalie. Hawa wachezaji tunawasajili huko walikotoka, kwa nini wanakuja na quality hali ya juu, lakini wakifika hapa mbona wanakuwa wanacheza tofauti sana chini ya kiwango? Kuna nini? Shida ni nini? Hali ya hewa au kuna nini?
Misumali mingi.
Hilo sipo.
Sina imani hizo mimi. Imani za misumari? Sina. Kama kungekuwa kuna imani za misumari basi Simba wangenisajili mimi pale, wangenivalisha hivyo vitu vya kuvalishwa kwenye misumari, nikacheza bolu. Dimba la kati wakamchukua rafiki yangu mzalamu wa Simba, winga Teleza pale, Mikoi Kisugu. Wakatuchukua sisi pale golini huko Ahmed Ally. Maisha yakaendelea, fullback namba 3 Chiko ndugu yenu. Tobi naye Sebastian kama kawaida, Labi naye ndani. Basi wangetuchukua sisi tungecheza football huku tukiwa nayo misumari. Lakini mimi kwa imani hizo sina, na ndio maana nachoambia tu wana Simba zangu, tuendekeze sana ibada. Tukiweka sana ibada, shida hii itaisha. Ya wachezaji wetu wakitoka huko watakuja wataperform vizuri pasi na chaka na yote dadangu.
Shukrani sana basi.
Pamoja nachoambia tu wana Simba zangu, tuendeleze umoja wetu, mshikamano wetu. Nawapongeza watani kwa mimi kama mimi nilipenda endelee kuwepo kocha wa Simba Sports, lakini jinsi ninavyoiona timu yetu na kukwendea, nafikiri Juma Mgunda lazima pale atakuwepo, watamuongezea nguvu. Hicho ndo kitu tunachokiona. Technical bench nahisi litajaa watu wengi kwa kupitia mwekezaji wetu, lakini mimi kama mimi nilitaka Juma Mgunda, Guardiola Mnene akomae pale, na imani kabisa tungefika mbali. Na maana kuna mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Azim Dewji, anampenda sana Juma Mgunda huyo.